Where you won't believe what has just happened to mama ya Kwa Mbae, guys. Shortly after kupatiwa 3.7 million ya mtoto wake kuchangiwa pale hospitali pale Kenyatta Hospital. Huwezi amini kitu imefanyikiwa mama, too painful, very very painful guys. Hii kitu ni very painful, even myself I'm see that control. Yani guys, it is very painful. Yani huyu mama after kuchangiwa tu vitu pesa pa wa Kenya. Hey, you won't believe what has just happened to this mama. Huwezi amini. Now she is crying all over. She is crying, guys. She is crying. This is very painful. Again, very painful. Hey, we, mambo ni mingi kwa hii street. Kila siku mambo inazidi kutendeka, different things tunazidi kujionea. We, thank you for the love and support. I appreciate all of you. We, hata nashindwa nianzie hii story. Before tuendelee sana, kuna huyu mtu anaweza kutrend hapa hivi, ndio mtu ule mwenye aelewe aelewe haraka haraka 15 seconds. So kuna huyu mtu anajiita hapa Kwa Mbae. Unaona huyu mwenye hapa kwa screen, huyu mwenye ako hapo anaitwa Peter Kiari ama something like that. Sasa akanemiwa na watu Kwa Mbae. He was giving direction to a boda boda guy ampeleke kwao. No boda boda guy akachukua akamrecord, akakuja akaipost kwa by the way take long na alisema alikaa nayo for a week kama sijui more, akiwa nayo kwa simu yake tu akishindwa ni kitu na ile. The guy akapost hiyo video kwa TikTok yake account, na kumbe hiyo video ndio ikaleta breakthrough kwa nani? Kwa huyu kijana. Na ikaleta breakthrough kwa huyu mtoto na kwa familia, kwa the whole family. So after kupeana kwa direction kwa kina kwa kwenda kwa Mbae, kwetu ni Kwa Mbae, hapo kwenye hakuna gate, na hapo ndio kwetu. Hiyo yote bodaboda guy akafuata story akapeleka mpaka mtoto kwao and everything. After kupost video si ika trend. Watu wakaanza kuuliza huyu mtoto ni wa nani, tumbaie vitabu, mtoto wako wapi, tumbaie food, mtoto wako wapi? Yani you guys you know Kenyans wako na roho ya utu, roho ya kupeana, roho ya kusaidiana. Yani Kenyans they have a gold heart. Kama niseme ni golden, gold heart. Wakenya wako na roho poa sana. Wakenya, I'm so proud. Yani Wakenya wako na roho poa sana. So akamtafuta wakatafuta, kumbe wakaenda wakapata baba mtoto amekaa hospitali kuanzia Januari. Brother ya huyu ako hospitali, mtu anaitwa Lewis, ako na cancer. Na wanadaiwa 2 million hospitali. SHA imelipa 600, alafu hizo zingine wao wenyewe wapambana walipe. Kuna rafiki yao mwingine hapo, family member wao akatoa shamba yake, akatoa title deed shamba yake akapeana. So after that huyu mtoto amekuwa akisapotiwa na watu wengi sana. Amesapotiwa na all over the world. Amesapotiwa na people from everywhere. Kenyans living in US, Kenyans living in Europe, Kenyans living in Qatar, Dubai. Hakuna mtu hajasupport huyu mtoto. Hakuna. Hakuna mtu hajasupport familia. Juzi kumekuwa na ni fundraising. Niseme ni fundraising. Kumekuwa na hiyo michango ya kuchanga juzi hapo, akichanga ya huyu mtoto ya nini yao ya kumchangia sasa brother yake ya pesa ya hospitali. Akachangiwa, tukaona mpaka Kindiki amekuja pale akasema atalipa pesa ya hospitali and everything. So kumekuwa tu yani mambo imekuwa inaenda vizuri mpaka mbaya akanunuliwa uniform, watu wakajitolea vitabu, watu wakajitolea, na si kitabu ya mtu ya Mbae peke yake, ya the whole family. Guys, hii ni kitu nimetaka kuambia. Huyu Mungu anakujanga na design nyingine yenye huwezi amini. God always come na different ways. God anatumianga anything ku bless mtu. Sasa after watu wameenda huko kumchangia and everything, you guys you know very well. So mimi sijui kwa Kenya wanatarajia tena mama aendelee kukaaje. You guys unajua huyu ni mama mwenye ako mashamba, amezoea maisha ya mashamba. Ni wanamuingilia huko anasema ati venye amepaka cute, amepaka lipstick, ati alikuwa anatamani lipstick, ati alikuwa na cravings za lipstick. Yo Kenyans. Yaani Kenyans upande wa kusaidia, mnasaidia sana. Mko na roho ya utu, ya roho ya kusaidia watu, mnasaidia sana. Lakini hapo shida yenu ni moja, hapo kwa kuchongoa jameni. Mnachongoanga hata Mungu anazimia kama amesimama. Sasa saizi huyu mama sasa saizi anaingiliwa left right center. Anaingiliwa mpaka imefika extent sasa yeye mwenyewe sasa kulia. Unajua sasa imebidi abaiwe mpaka simu, na amebaiwa simu, amewekewa mpaka WhatsApp, amewekewa mpaka namba yake hapo, watu wanamcall from America, kila mahali wanampigia masimu wa WhatsApp na nini. So unaona anafaa hadi kujengewa nyumba. So unaona nyumba yenye anaishi ndani, nyumba ya mbao alafu ni ya matope. Sasa anafaa kujengewa nyumba. So watu wanampigia simu from all over, wenye kupeleka miti, wenye kupeleka mawe huko, wenye kupeleka everything ya kujenga, ya ujenzi. Na kwa ambaye ameenda shule.
Ametoa school fees na hao siblings wake wengine, ameenda na vitabu na bags, kila kitu amepatiwa. Sasa mama amebaki nyumbani. Sasa mama sasa ni kufanya nini? Ni kujienjoy, akule pesa kidogo kwa nayo. Guys, kama hujai kuwa kwa shida alafu ukapata pesa kidogo, wewe huwezi understand. You can never relate. You can hata mtu akupigana ndani ya gunia, huwezi understand ni nini hiyo, ni nini. Huwezi understand. Huyu mama saizi anajienjoy. Saizi anakula pesa hapa, anasema hebu acha nikule. Unasikia Kwa Mbae alipatikana alikuwa hadi hajakula hata usiku, na asubuhi alikuwa amekula na ameenda shule. Imagine mtoto hajakula usiku, hajakula asubuhi na ameenda shule. Can you just imagine? Eh? Ajani the child at 4 years old child, ni a 4 years child hajakula asubuhi lakini ameenda shule hivyo. Imagine, wewe unaweza enda? Mimi siwezi. Mimi siwezi fanya hata kazi kama nasikia njaa. Lakini Kwa Mbae anaenda. Anaitwa Peter, anaenda. Just imagine. Sasa hizo watu wanaingilia huyu mama wanasema ati oh, mara ati haufai kuvaa hizo manguo tena, ungefaa sasa uzitoe uziweke ni za safari. Sasa avae nini? Afanye nini guys? Alipewa hizo manguo, alinunuliwa hiyo wig, hizo ma lipstick alinunuliwa ajipake. Hakununuliwa aweke. Alinunuliwa hizo vitu zote na Wakenya ajipake. Ye pia ajisikie kama mumama. Na huyu mama hajafika hata 40 years, bado ni mama mdogo sana. Ni mama mdogo sana. Anafaa kujipamba. Hata bwana yake uliona bado bwana yake ni mdogo. So uliona watoto first born wao sijui ni ako na miaka sijui ni 10 ama ni 11. Juu mwenye ako hospitali ako na miaka 8 nasemekana. Kwa Mbae ako na miaka 4 na kuna kengine kadogo kako na I think ni 1 year ama ni juu kanatembea niliona. Sasa wewe imagine mtu mwenye mtoto wake ako bado hajafika hata nini. Bado mama ni mdogo bado kwa 30, 38, 39 hapo maybe. Sasa mtaki avae hata nguo, mnasikia hadi mbaya. Aki wa Kenya, msikuwe hivyo by the way, msikuwe hivyo. By the way, mama ameshukuru sana. Nimeona pale pale akiongea and ame appreciate sana wa Kenya. Amesema kama sio nyinyi hata angekuwa amefika penye amefika and amefurahi, ako sawa. Hata bwana yake pia nimeona pale amejibonga. Amesema thank you so much Kenyans, mmenisaidia. Yeah. And hiyo ni kitu amazing sana. Kitu amazing. Hiyo ndio kitu tunafaa tufanye sisi kama country. Tusaidiana, si kulaumu, sio kungoja government yenyewe tusaidia. Politicians, they can never help us. Serikali can never help us. Serikali wanasaidia ule mtu wanataka wao. Ama ule mtu wenye wana feel twende kwa huyu. Lakini kuja kutusupport sisi kama sisi, they can never. Hao ni wanajikulia wao kivyao na watoto wao. Hey, mimi am so happy at least saizi Kwa Mbae maisha yake imechange. I'm so happy saizi kila kitu kwa kina Kwa Mbae inaenda vizuri. Baba yake saizi ako very comfortable, hata kikao si sahi. Ako sure walisema watalipa bili yote. Huyu mtoto wake ameenda amefanyiwa kansa vizuri na kila kitu sasa kiko sawa. Hiyo kansa imeng'olewa, sasa ni kupona pona kiasi kiasi. Afu arudi nyumbani. And we are so happy kuona mtoto, we will be so happy kuona mtoto amerudi nyumbani. Mimi sasa nashindwa na watu wengine. Mtaki huyu mama hata avae nguo, mtaki ajipake lipstick, mtaki hata akule kitu, mtaki sijui afanye, mnataka tu ashinde kwa kona akilia. Yeah? Mnataka kwanza story kama ya Kaluma. It is wrong. It is wrong guys. Very wrong. Thank you for the love, thank you for the support. Give me your opinion in the comment. What do you think of this story? What do you think of Mama Kwambae vile amesema ameshukuru wa Kenya? Niambie. Ameshukuru wa Kenya, lakini wa Kenya wanarudi wanamgeuka wanasema afai kuvaa hiyo nguo, afai kuvaa hiyo lipstick, afai kujipaka hizo makeup saizi, aeke ni za safari. Tell me who does that?